Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen. Tunazidi kufuatilia jumbe ambazo zinaingia hapa kwenye nambari yetu ya 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Tumekuuliza, je, umeusoma mswada wa fedha wa mwaka 2026 na ni ushuru gani ambao unaona utakuathiri zaidi? Hapa naona kuna wale ambao wanasema, kuna Dickson Otieno anasema ushuru wa saa hii ni mbaya sana. Kuna mwingine hapa anasema kuna wengi wamefaidika na shambo na hatujaleta hao. Leo tunazungumzia maswala ya ushuru ya SHA, tutazungumza siku nyingine. Aha, kuna mwingine hapa. Naam, kuna yule ambaye anasema ushuru wa mafuta, mabidhaa za mafuta ndio umemwathiri zaidi. Anasema ushuru huo unapaswa kupunguzwa zaidi, na mwingine anasema anataka gharama ya maisha irudi chini. Rajab, kama mfanyi biashara wa nguo za mitumba, hivi majuzi tulimsikiza Waziri John Mbadi akisema kwamba kuna ule ushuru wa 5% ambao wafanyabiashara wa mitumba wenyewe walikuwa wamesema uwekwe kwa sababu ungewapatia afueni fulani.
Naam.
Labda unaweza kutueleza kama mfanyabiashara wa mitumba, unapoenda kuchukua mzigo wako, ni mambo gani ama ushuru gani ambao unaona unafanya bei ya bidhaa hiyo inakuwa juu zaidi?
Asante sana Mashirima. Mimi kama mfanyabiashara wa mitumba hapa jijini Nairobi, kuna a lot of challenges ambazo tumekuwa tukizipitia. Nitajiongelelea sasa kama mmoja wao haswa. Tuende kwa hiyo 5% ikiongezwa sasa ndio sisi tutakuwa tumeisha kabisa. Tukirudi nyuma kidogo kwa suala la mafuta, mizigo imekuja imepanda bei. Kwa mfano tuseme nilikuwa nachukua robota moja, bel moja kwa shilingi, nilikuwa nalipia gharama ya shilingi 300 kutoka kwa supplier mpaka pale sokoni, tayari imeshapanda juu, imeongezwa shilingi 40. Aya, tuje tuseme kwa kila robota napata shilingi 500, tayari 340 imeenda, nimebakisha shilingi ngapi? 160. Nikiangalia sasa Wakenya wengi nikiangalia sasa Wakenya wengi, the majority of Kenyans tunavaa nguo za mitumba. Wengi hatuwezi tuka afford kuvaa nguo mpya. Nikikupa mfano ukiwa na shilingi 500 utaweza kwenda ununue nguo, kiatu ya 100, longi ya 200 mpaka juu utakuwa umevaa. Kwa hivyo tunafinyiliwa sana. Nikiegemea upande wa profit, unaamka asubuhi, unaenda pale unakata ile beli, unataka uuze upate shilingi zako 500 jioni, uende nyumbani sasa ndio ukaweze kulisha familia. Haitawezekana tena, yaani tunashindwa tukimbilie wapi? Ndio.
Joshua, labda unaweza kutueleza, manake Waziri Mbadi alisema kwamba hili pendekezo la hiyo deemable tax ya 5% iliondolewa na bunge, lakini akasema kwamba inapaswa kurejeshwa kwa sababu itawasaidia wafanyabiashara wa mitumba waweze kuwa na afueni katika ushuru. Labda unaweza kutueleza hilo linamaanisha nini kwa manufaa ya Rajab na wale wengine ambao wako katika sekta hii?
Asante sana Mashirima. Hilo swala za kutoza wanafanyabiashara wa mitumba, hilo pendekezo ilikuwa imeletwa na wizara ya kusema utatozwa 5% wakati unaingiza mzigo, kumaanisha hata kama haujauza mzigo utalipa 5% pale ukiingiza mzigo kwa port. Na watu wametoa maoni tofauti tofauti na kamati ya bunge inayoongozwa na Kuria wakatoa hiyo pendekezo. Kwa hivyo kumaanisha kwa ile finance bill ambayo imezunguka katika makaunti watu umma ukishirikishwa kutoa maoni, hiyo kodi haimo, huo ushuru haumo wa 5%. Lakini venye Waziri amesema ya kwamba wanaweza rudisha huo ushuru, itakuwa ni balaa kubwa sana, kwa sababu na tumeona hii mambo ikifanyika kwa miaka iliyopita ya kwamba jambo haliko katika finance bill, lakini wananchi wanatoa maoni lakini wakitoa maoni hiyo document hiyo pendekezo halipo, lakini wakati wanakamati wamezunguka, tunasikia tu kuna pendekezo ilitoka katika ushiriki wa umma yenye sisi wenyewe hatukuona ni mshiriki mgani alitoa hawa maoni. Kwa hivyo kumaanisha ni ile kitu tunaweza pendekeza kwa waziri ni kuhakikisha ya kwamba asijaribu kurudisha mambo nyuma ya mlango. Useme sema ilitolewa na kamati tena unasema inafaa kurudi. Kwa sababu ukisema inarudi na huyu mtu bado unatarajia alipe income tax, unafaa alipe kama ameajiri watu alipe PAYE kwa wafanyikazi wake, ni kumaanisha unawafinyilia zaidi na zaidi. Kwa hivyo tunagojea kwamba hilo pendekezo, kwa sababu Wakenya walitoa maoni na kamati ya bunge ikatoa hilo jambo katika finance bill, haifai kurudi tena kwa sababu itakuwa inaumiza watu zaidi sana sana sana. Na kumaanisha ya kwamba kwa nini hii sekta inakuwa sana? Inakuwa kwa sababu hatuna pesa, mfumuko wa bei, ushuru, kodi zimekuwa mingi. Kwa hivyo kumaanisha kama unasema niende ninunue nguo zangu katika ile store, vitu za expensive, sitaweza kununua na bado nahitaji nivae, kwa sababu hatuna pesa, ndio tunaenda kwa mitumba. Lakini ukisema sasa hatuna pesa, penye tulikuwa tunaenda kuegemea kununua nguo, tena unataka kupandisha hiyo bei ya hiyo nguo ikue bei ghali, then unatumiza kila sekta zote. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba waziri asijaribu kurudisha hilo jambo katika mswada wa fedha, na pia wabunge wakuwe makini ya kwamba hilo jambo halijaletwa katika kutoza watu 5%. Yeah.
Lakini hili jambo nataka nirushe kwa kila mmoja. Kuna jambo moja ambalo huwa linaibuka kila mara wakati ambapo tunazungumzia ushuru kwa nguo za mitumba toka miaka ya nyuma, ambapo serikali inahisi kwamba ili kuwezesha viwanda vya kutengenezea nguo na textiles humu nchini, lazima kuwe na vikwazo katika zile nguo ambazo zinatoka nje ya nchi ambazo tayari zimevaliwa, kuweka vikwazo fulani ili hivi viwanda ambavyo viko humu nchini, kwa wale wakulima ambao wanazalisha kama pamba waweze kupata faida zaidi. Sijui kutokana na upande wenu mnaonaje hili swala? Viwanda vinaweza kukua, viwanda vya nguo na textiles vinaweza kukua wakati ambapo tunaendelea kushabikia mitumba? Francis.
Yes, asante sana Mashirima. Kwanza nijibu hiyo yenye umeuliza. Kama viwanda za Kenya zitakuwa kwa sababu umetoza ushuru kwa nguo za mitumba. Kusema kweli si za Kenya zitakuwa, maana zile nguo mingi ambazo ziko alternative ya mtumba ni zile nguo watu wanaendea Eastleigh. Na hizo zote ni nguo za China. Hizo si viwanda za Kenya. Maana naonaga sana sana hizi viwanda za Kenya zile bidhaa zinatengeneza kama ni nguo kule EPZ na nini, haziuzwi Kenya, zinaenda ng'ambo, na zikiuzwa Kenya ni bei kali sana. Kwa hivyo alternative ya kusema mtumba si viwanda za Kenya, tunakuza viwanda za kule China na kwingineko kama Bangkok hivi.
Kuna mwingine ambaye ana maoni tofauti, Amos?
Again, there is a proposal of the goods imported within East Africa. So, okay, mtumba bei imepanda, lakini zile zenye zimetoka Uganda, Tanzania zikikuja bei itateremka because they have is it zero rated or exempted, Joshua? We'll explain that. So there will be impact. So sidhani kama kuweka tax kwa mitumba itasaidia sana viwanda vyetu ku develop.
Na hata ukiona viwanda vya Kenya vingi sana vimekufa ama vimezeeka. Na Wakenya wengi sana nguo ambazo tunatumia zinatoka nje, iwe ni Afrika Mashariki ama kutoka ng'ambo. Na hata wakiongeza tuseme ushuru katika mitumba hivyo, utapata tu wengi watachagua ni heri aende hiyo mitumba ambayo angalau bei yake ni nafuu kuliko bei ambayo inawekwa kwa nguo ambazo zimetengenezwa Kenya ambazo huwa ni bei ghali sana.
Kagwaini.
Mimi maoni yangu ni hata tukisema tuanze viwanda za kutengeneza hizo nguo, Gharama ya kuanzisha na kufanya hiyo biashara Kenya iko juu sana. Kwa mfano hata stima tu yenyewe ya Kenya Power unapata mara imepanda imeshuka, na hizo mashine pengine hata umeleta unapata hata iwezi fanya kazi wiki moja imeshaharibika juu ya stima. Unapata hata bili yenyewe ya stima iko juu, zile licenses unaitishwa ni mingi. Kuanzisha viwanda Kenya ya kutengeneza, wengi tumejaribu kuanzisha hizi tunaitwa cottage industry, lakini unapata unaanza miezi 6 imeshika, imeenda, imeisha. Kwa hivyo kuanzisha viwanda ama kujitengenezea vitu Kenya sio shida, lakini hiyo gharama ya kufanya hiyo kazi ndio iko juu sana.
Rajab, una maoni?
Nawaunga mkono wenzangu.
Na kitu kingine tunafaa kuangazia wakati serikali inasema tukuwe na viwanda za kutengeneza nguo.
Joshua.
Katika nchini venye wenzangu wamesema hapa, tuko na viwanda chache sana, hazijafika 70. Viwanda 70 za kutengeneza nguo hazijafika 70, ziko kama 65 hapo 70. Na wengi wa hao wawekezaji ni EPZ. Kwa hivyo kumaanisha wanatengenezea nguo hapa na wanazituma nje. Kumaanisha shida si, na wakati tukikuwa wadogo kulikuwa na hizo viwanda ambao watu wanaenda wananunua nguo katika Rivatex kama hizo kampuni zingine. Lakini saa hii kwa sababu tunaenda kwa mtumba ni kwa sababu sina pesa mfukoni. Kama ningekuwa na pesa mfukoni naweza enda niseme kuna hii kiwanda inatengeneza hizi nguo nitanunua suti moja ama mbili. Lakini katika zile hela naweza nunua hiyo suti moja, nikienda Mtumba pale Gikomba nitanunua suti 5. Kwa hivyo wiki yangu itakuwa sawa, nitavaa suti kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hivyo ni kumaanisha hatuna pesa kwa mfuko. Hiyo ndio serikali inafaa ifanye. Tutafanya aje mwananchi akuwe na pesa kwa mfuko? Ndio mwekezaji akikuja afungue kiwanda, mimi nitaweza kununua nguo pale.
Aha. Asante.
Alafu julikane Mashirima, wajibu mkuu wa serikali ni kuhakikisha kwamba imemlinda mwananchi wake, sio kuweka vikwazo ambavyo vitamuumiza ati tuweze kukipandisha. Manake wengi ni wale wanunuzi. Wahakikishe wasiweka ati wakiweka ati ushuru kwa mitumba wakijua kwamba ni wengi wananunua, hao ndio wataumia. Serikali ijue kwamba wajibu wake mkubwa ni kumlinda mwananchi.
Naam. Francis.
Yes. Kuna hii mambo sasa ya tax ama ya kodi. Unajua kuna majina mingi ambayo inatumiwa, exercise, hiyo activation, hiyo nini. But at the end of the day, kwa mwananchi wa kawaida ama mfanyabiashara wa kawaida, ni pesa tu inatoka mfukoni mwake inaenda. Sasa kwa biashara za wachuuzi ama watu ambao tuko nao kule, margin ya profit imepungua sana.
Yes.
Na mimi nilikuwa nafikiria serikali katika hii mwaka ikiangalia vyenye biashara zimekuwa gumu, hakuna flow ya pesa, hakuna, yani kila kitu imekuwa gumu. Nilikuwa nafikiria hakuna tax yoyote itaongezwa yenye inaweza affect mtu wa kawaida kama mfanyibiashara. Sasa kusikia ati mtumba ilikuwa iguzwe na labda wataleta bado, kusikia simu zinaguzwa, yani tax zake, serikali inapaswa iangalie watu na macho mazuri, maana ikiongeza kidogo tu na hali iko gumu kabisa, profit itakuwa hakuna. Maana kuna vitu kama nguo tulikuwa tunaendea Eastleigh, tuseme unaendea trouser, wakati huo ilikuwaga 600 ya jeans, unaiuza 1000. Saa hii unaenda unakuta ni 950 na bado wewe unaiuza tu 1000. Profit margin imepungua kabisa. Sasa unashindwa, serikali ikisema tena itaguza kitu mahali tuko sasa, ni kama biashara zitakuwa zimeisha, na pia wale customer ambao wanapaswa kukununulia vitu nao ndio wao wanalia. Unasikia walimu wanalia, madaktari wanalia. Sasa unashindwa maisha itaendeleaje? Serikali inapaswa iangalie, iachane na kuongeza tax yote, ikae na ile tax iko nayo saa hii, ama ipunguze zaidi ili maisha ikue tunaweza ishi.
Joshua, inawezekana kwamba kuwe na mswada wa fedha ambao haujafanya mabadiliko yote kwa ushuru haswa kwenda juu. Yaani tupate wakati mmoja tuwe na mswada wa fedha ambao unasema VAT ya mafuta imeondolewa kabisa, kama ni hiyo excise duty imeondolewa kabisa. Inawezekana?
Ni ngumu sana iwezekane kusema ukweli, na sababu ni hii ya kwamba sisi tunaochagua viongozi wanakuja na manifesto. Na wakikuja na hizo manifesto wanatuambia nitawafanyia kitu fulani na fulani na fulani na fulani. Na tunafurahia sana na hata mwaka ujao utapata manifesto. Lakini kama wananchi Hatujiulizi hii manifesto tumeambiwa na tumepigia kura itatugharimu pesa ngapi? Kwa hivyo hiyo gharama ya hiyo manifesto hatujuangi. Wakati kiongozi ameingia katika ofisi ndio anajua, nilisema nitakuwa na hii, anaangalia pesa, hakuna pesa, pesa lazima itoke kwa wananchi. Sasa hizi vyenye serikali inajaribu kidogo, na hiyo kujaribu kwake ni kubroaden wale watu wanaolipa ushuru. Unajua kitambo wafanyi biashara wenzangu hapa, wakati tulilia mambo ya housing levy na NSSF na PAYE hawakukua, walikuwa sawa kiasi. Lakini sasa ni kama kumaanisha sasa kila mtu alie, kwa sababu kitambo wale watu wanao wameajiriwa ndio walikuwa wanalia zaidi. Sasa ni kumaanisha hii mlio inatoka kwa sababu tunataka kupanua wanaolipa ushuru. Kwa hivyo hatutakuwa na ile wakati ambao hakutakuwa na tuseme nini, ni kukaza kamba, because serikali inaangalia inasema hii tulipitisha hii sheria na kuna loophole. So kila wakati inajaribu kukaza, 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 kumaanisha kila mwaka tutakuwa tunasikia hiyo mlio kidogo, kwa sababu ushuru zinaenda zikiongezeka. Hata ikipunguzwa hii ingine itaongezeka. Kama mwingine hakuwa analipa ushuru, saizi atakuwa analipa. Hiyo ndio shida tulio nayo.
Naam, bila shaka tutaendelea kupata maoni zaidi kutoka hapa studioni, lakini ningependa pia tuwasikize wananchi kutoka kaunti mbalimbali. Tuweze kuwasikiza wananchi kutoka kaunti za Samburu, Kwale na Taita Taveta.
Mashirima Kapombe, swala tata la mswada wa fedha mwaka 2026 linazidi kuibua mdahalo mkali, kila mwamba ngoma kivuta ngozi upande wake, na vile vigezo ama vipengee ambavyo vinaonekana kuibua utata zaidi ni utozaji ushuru wa 5% kwa bidhaa za mtumba, wengi wakisema kwamba hii ni sekta ambayo inawapa ajira na kuwapa kipato hasa wananchi wa mapato ya chini zaidi, na hivyo itakuwa ni hatari zaidi. Tunasema na baadhi ya wakazi hapa kuliweka swala hili kwenye mizani. Hivi binafsi unazungumziaje swala zima la mswada wa fedha mwaka 2026 ukiangalia mapendekezo haya yote ya ukusanyaji ushuru?
Kulingana na sasa, mimi ningeomba tu serikali ingesimamia hapo kwanza, kwa sababu maisha imekuwa ngumu kabisa. Mwelekeo ukiona sio pazuri pali tunapoenda, kwa sababu ukikuta mtu alikuwa na biashara zake kama tatu nne, mbili amefunga, amebaki na moja, na hiyo moja haimtoshi kwa maisha ya kisasa. Maisha imeharibika kabisa. Sasa kile mimi ningeomba tu serikali kwa hii bajeti inataka kupitizwa, ndugu yangu, mjaribu kuangalia sisi wale walio wachache wenye tuko na maisha ya chini, wafanyibiashara.
Unazungumziaje kama kijana?
Sisi kama vijana hatuna kazi kabisa. Tunasema kwamba hata ushuru ikiongezwa, sisi vijana hatuna kazi, hatujui kwamba tutaanzia aje. Sasa hizi tunatafuta kazi, hatuna kazi. Tunazunguka maeneo mbalimbali, hakuna kazi. Hapa na pale, tutashindwa tutasaidiaje mzazi.
Wanapofanya finance bill on Thursday, ajaribu kuangalia uchumi. Ukiangalia watu kama eneo kama Samburu, sisi ni watu wafugaji, hatuna chakula, ng'ombe ilikufa. Mtu anakula chakula asubuhi na anaenda mpaka jioni, maana maisha imekuwa ngumu. So tunaposikia vile wanapopanga budget na finance bill, waongeze vitu zingine kama pombe. Maana pombe ni mtu ako na pesa, huwezi ingia baa bila pombe. Huwezi ingia kama una pesa. Ukiwa na pesa unaingia baa unajiburudika. Kumaanisha wewe umepata pesa ya kutoshelesha mahitaji ya boma mpaka umeingia ya nchi. Hiyo ni luxurious things. Waangalie vitu luxurious things, waweze kuongeza vitu kama sigara, vitu yenye mtu anajiburudika kivyake. Lakini hizi vitu zingine akaweza kupunguza. So ninaomba serikali, president, unaposikia penye pote penye huko, tazama wananchi.
Serikali inalenga kuongeza ukusanyaji ushuru wake ili kuhakikishia taifa mapato ya kutosha. Unapendekeza serikali kutumia mbinu gani kuongeza ushuru ama kukusanya ushuru pasi kumwathiri ama kutatiza biashara na kumbebesha mzigo mzito Mkenya mlipa kodi?
Ile tunaomba serikali yetu ni kwamba wa consider, wafanye consideration maisha ya wananchi, wasipeleke vitu bei kali sana.
Ni sawa kwa bidhaa kama mtumba, nguo za mtumba kuongezwa ushuru wa 5%, michezo ya kamari kutozwa ushuru wa 20%.
Kuna baadhi ya vitu ambaye hata ikiongezwa wache tu iongezwe kama kamari, because kamari ni kupenda kwa mtu. Kamari ni kupenda kwa mtu. Lakini mitumba ni vitu, baadhi ya vitu ambayo inasaidia wananchi, common person. Kwa hivyo isiongezwe bei, isiongezwe sana. Kile nasema tena, watu wasipinge finance bill eti kwa sababu tu ya haja ya kupinga. Hapana. Lazima serikali ipate pesa iendeshe nchi, Ifanye ifinance elimu, ifinance health yetu, ifinance security yetu na mambo mengine mengi.
Naam, asante sana Mashirima Kapombe. Ndizo kauli zinazoibuliwa na wakazi wa gatuzi la Samburu kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2026, na kila mwamba ngoma na viongozi upande wake wakiibua kauli ambazo wao wanataka kwamba iweze kutendewa haki na kufanyiwa kazi. Niruhusu nitie kikomo.
Hiyo 5% wakati iliwekwa kando tuliona ni sawa, lakini saa hizi wakija kuipitisha itakuwa mbaya sana, kwa sababu mimi natoa mzigo kule Mombasa Railway na kitambo sasa nifikisha hapa saa hii pia vile mafuta ilipanda ni shilingi 1000 ndio nifikishe mzigo hapa. Nikifika hapa kwa geti mtu anibebe mpaka kwa kibanda yangu shilingi 50. Sasa hii ikirudishwa biashara itaharibika kabisa, ni heri hata nikae nyumbani. Wakinitosa ushuru na kabla sijauza, hiyo ndio wananimaliza. Ni kama nimenunua yai kwa duka, nikienda kupasua nyumbani imeoza, nani ameenda hasara? Ni mimi ndio nimeenda hasara. Huyo wa duka pia hajaenda hasara kwa sababu amepokea ile pesa yangu, na mimi nimeenda hasara sababu sijaziuza. Itakuwaje?
Maswala yenye ningependa aguzie, tunaomba ile mambo ya kuanzia sisi kama wanabiashara kama mitumba wasiongeze ushuru yeyote kwa mitumba. Wacha ikae vile ilikuwa juu, hata hivyo vile iko bado tunang'ang'ana. So wakiongeza, unaona kuna mahali tutaathirika. Ya pili ni kwa chakula. Sisi kama binadamu pia mpaka tununue chakula, na kazi ni tunategemea mtumba. So tunaomba wakiguzia wasiongeze chakula. Wasiongeze chakula. Na pia tungeomba kama kuna vile serikali inaweza kusaidia pia upande wa mafuta. Hii petroli. Petroli inatuadhiri sana. Ikipanda imetukoroga sisi, imetukoroga kila mahali sisi wanabiashara. Unakuta kila mahali kila kitu kinapanda. So tunaathirika. Tungeomba kama wakubwa wetu watujali.
Na changamoto zenye tuko nazo ni kwamba yani tuseme hakuna, hatuuzi, tuko na shida. Maana ukiangalia vibanda vingi vimefungwa, ukienda huko kote vibanda vimefungwa, na utapata mara nyingine unanunua bel, ukinunua bel unakuja unafungua unapata iendi. Manake ukiangalia katika vibanda huko utapata kuna watu wameweka maguo kwa magunia, zimekosa kwenda, unanunua nguo, unauza nguo mbili tatu, zinakaa, inabidi sasa uweze kuziweka kwa magunia usitupe. So unapata mara nyingine hiyo biashara inatuletea shida. Tuna bidii za kufanya kazi, ni biashara zetu tunazipenda, lakini tuko na changamoto nyingi sana. Wabunge tuwalipeleka bungeni waende watushughulikie, wasikie sauti zetu, wawakilishe matatizo yetu bungeni. So wabunge wa Kenya wanapaswa wakisikia kilio cha mwananchi mwenye ambaye ni mfanyabiashara wa biashara ndogo ndogo kama sisi za kujitegemea kama mtumba, wanafaa kusikia kilio chetu. Ombi langu kubwa ni kwamba hii mambo ya ushuru kuongeza kwa biashara za mitumba na ikiwezekana kwa vyakula, hiyo kitu waache kabisa, isiongezwe, waachane nayo kwanza.
Na katika mada hivi leo tunapoangazia kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2026. Je, mswada huu una athari gani kwa wafanyabiashara wadogo sawa na biashara ndogo ndogo ikiwemo zile za mtumba? Nimeweza kuzungumza na wakazi sawa na wafanyabiashara wa kaunti hii na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Tunaomba tu serikali iingilie kati, vitu viuzwe kwa bei ya chini ili mwananchi mdogo pia aweze kujimudu na kununua, haswa kwanza kwa mambo kama hizi mavazi, mitumba. Hizi mitumba hizi zinatoka nje, na tunaomba tu hizi mitumba at least zishuke bei, ndio sisi wananchi wa chini tupate kuweza kununua hizo nguo kwa bei ya chini, kwa sababu zikiwa bei ya juu hata mwananchi mdogo atashindwa hata kuvaa na atashindwa hata pia na kununua hata chakula. Maisha yamekuwa juu, tunaomba tu ushuru uwe chini wa vitu kama mavazi, vyakula viteremke bei.
Sisi wananchi wa chini tunaumia kulingana na vile mswada venye umepanda, mambo yamepanda, mafuta yamepanda juu, na sisi wenyewe kama wananchi wa chini tunaumia sana.
Kile ambacho tunaomba serikali tu ipate kupunguza bei ya mafuta na vitu angalau vipate kushuka chini. Watakapokuwa wanapitisha mswada, tunaomba kwamba sisi wananchi wa chini tupate kuangaliwa zaidi zaidi na zaidi.
Hakika watu wengi kwa sasa wanasaidiwa na nguo za mitumba, wanavaa nguo za mtumba. Hata ukiniangalia mimi nimevaa hii ni mitumba hii. Sasa kama mitumba inatozwa ushuru, Wakenya wengi wataumia sana, kwa sababu mtumba ndio Wakenya wengi inawasaidia siku hizi. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona serikali itafutie njia mbadala ya kutafuta pesa, wakubali wawekezaji waje kutoka nchi zingine, waje wawekeze katika nchi yetu hii ili wapunguze ushuru kidogo, ili wawekezaji wawe wengi. Lakini kama nikusema ni kutoza Mkenya ushuru, tumefika mwisho. Kusema ukweli, tumefika mwisho. Bado tu tumebaki na kitu kidogo tu, afu Mkenya yote anaangamia. Maana ushuru umetunyonya, umetunyonya. Hata hivi mkiniangalia mfukoni sina kitu, sina pesa saizi, na pesa ziliambiwa ati zitakuwa kwa watu, mimi sina pesa.
Wasijaribu kupandisha chochote, na wambunge kula wakati mwingine walishaona, na hata wale wetu hapa tunawaambia wasijaribu kupandisha chochote, bili ikae vile vile vile. Kama ukiangalia vitu zinatoka nje ndio zinaumiza mwananchi. Wakipandisha na yeye akitoka akileta kule kutoka kule anakuja anapandisha, kwa hivyo mwananchi ndio anaumia.
Ndizo kauli kutoka kwa wakazi sawa na wafanyabiashara hapa, wakitoa wito kwa serikali kuangazia swala zima la ushuru, hasa ushuru wa nguo za mitumba, wakisema kwamba iwapo mswada huo utapitishwa vile ulivyo, basi huenda wafanyabiashara hao wakaumia hata zaidi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.